Nini. Simba hawana utaratibu huo, na huo utaratibu mimi naweza nikasema kama ni swala la pesa, mimi nakataa. Mohamed Dewji in terms of money ranking ni hyper kuliko GSM, umenielewa? Kwa hiyo kama ni swala la pesa, unataka kuniambia hizi pesa za ngamia, sijui ng'ombe, sijui supu, sijui nini, si anazitoa GSM? Kama anazitoa GSM, mbona anashindwa kufanya kitu kama kile?
Shida ni nini kwenye upande wa Simba?
Shida iko kwenye katikati ya Mohamed Dewji na wanachama. Kuna mlolongo mrefu hapo, kuna bodi, si kuna mwenyekiti wa nini, yani wako. Lakini Yanga ukitoka kwa GSM ambayo bosi, katikati ya GSM na Yanga ambao ndio mashabiki na wanachama, kuna mtu mmoja tu ambaye ni Engineer Hersi. Inakuwa ni rahisi sana Engineer Hersi kufanyia vitu kazi haraka. Kwa mfano, umemuona mchezaji mzuri au unataka kufanya tukio lolote, unahitaji kuongea na mtu mmoja, unahitaji kuongea na bodi, sijui ni Asha Baraka, Try Again, Mangungu, Shangazi, Magori, wakae, wakubaliane, wakwaruzane, wakata. Tumeshachelewa. Yaani hao wakishakuja kukaa mpaka waje wapate jawabu, waende kwa Mohamed Dewji naye akae tena achakate, tumechelewa. Yaani inatakiwa Mohamed Dewji akiambiwa kuna mchezaji anaambiwa na nani? Mtu sahihi ambaye ni mmoja tu na wa mwisho. Kuna mchezaji yuko sehemu, signing fee hii hapa, kitu kiko tayari sasa hivi, inatoka pesa, yule mtu anasajiliwa. Lakini mambo ya kwanza kusema tumpigie anayehusika na mambo ya usajili ni Magori na Nkwabi. Magori na Nkwabi kwanza wakae wanegotiate wao kwamba huyu mchezaji anafaa, wamwangalie au hafai. Pili, waende kufuatilia uongozi wa ile timu. Tatu, waongee na hiyo. Tunakuja hapo Yanga washatuacha.